Welcome to TTTT. Now, you know how this works. We tackle the stories that have been on your mind, on your brain the entire week. And of course, the gang is back. The Black American himself, Black Lives Matter, free up Black people, Butita is back. Now, usirudi na hiyo accent mbaya, ati ya namin.
Ah, mimi nachapa tu ile Kiswahili yangu nimezoea.
Ah, vizuri sana.
Lakini sasa kitu mnafaa kujua saa hii, once in a while ndakuwa narusha ma English ngumu ngumu hapo.
Eh.
Oh
Oh.
Vitu kama barbaric, flabbergasted,
God.
Balkanizing.
sicho sicho sicho.
Ah.
Sicho sicho hapo.
Yeah, Sicho, you're so Sicho.
Yeah, USA was amazing.
Oh, by the way, speaking of Sichos, Njugush is in the building. He needs to change. He's so Sicho. Njugush, karibu sana.
Oh my God.
Thank you very much. Thank you very much. By the way, asante sana. Butita, karibu sana nyumbani. Na nimesema the last time nilikuwa hapa mliniweka kando.
Njugush. Njugush.
Last time niliwekwa hapa kama mtu wa sign language.
Njugush, niko na offer.
Leo nimekataa, nimekuja nikae kidete.
Njugush, niko na offer.
Sitakuwa mpango wa kando. Butita, sema.
Njugush, niko na ka offer.
Ehe.
Manze, nimetafuta mali, unajua nilikula US. So nimetafuta washroom naweza angusha kitu ya US.
Ongea haraka, ehe.
So unaweza nilipa nitumie yako.
Ah.
Nikuweke kitu ya Amerika kwa nyumba.
Ah, stop it.
Ay.
Ah, ngoja kwanza tugote Jambi, Fire Mama, Ja Empress, I and I.
Yo.
Jambi's in the Wolan, a Wolan.
What's up? Yeah.
She's in the building. But every time I'm around, Jambi may become kwa tu mras.
Lazima ukuwe mras.
Wakitu.
It's contagious, man.
It's contagious.
It's contagious, girl.
Okay. Let's get right into the top stories of the week. Now, the owner of Bonfire Adventures, if you're on social media, you must have seen them. Now, his name is Simon Kabu, has raised standards of impressing spouses on their birthdays to 30 million shillings.
Mm-hmm.
Yes, you heard me right. Now, where does that leave the guys who buy chocolates and flowers and pin pops? Anyway, the Nairobi businessman surprised his wife, Sarah, who also happens to be his business partner, by the way, with a Range Rover valued at 20 million shillings, plus other goodies that brought the whole figure to something close to 30 million shillings. And that includes keki na mabouncer wa kuichunga. Yani, the rest of you are brought hiyo ngumu, unarushiwa unaambiwa happy birthday. That cake came with bouncers. Sa wanasema hii bash Sarah amefanyiwa ni hasara tu. What do you make of this, Njugush?
Ah, mimi ningesema ya kwamba hata hiyo gari si poa. Hata hiyo gari haikuwa imeoshwa vizuri. Hata hiyo keki haikuwa red velvet. Lakini kusema ukweli,
Na si ati unasikia wivu. Na si kwa ubaya.
Jambi, kusema ukweli,
Jambi. Guy, someone go check on Jambi.
Njugusha ni wazimu.
kusema ukweli, kusema ukweli,
Njugusha huko kumbafu. Kwenda. Sere, kwenda. Njugush kwanza nyamaze. Hao ndio machali by the way.
ngoja, ngoja Jambi, ngoja,
Ah, kwenda, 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 kwenda. By the way, wacha nikwambie kitu Njugush.
Ngoja malize Jambi.
wacha nimalize Jambi.
Shiro. Hapana, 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 hapana.
Ngoja Jambi. Ah, ah.
Hao ndio machali by the way wanafanya mademi tao wana hustle vile wana hustle. Unasikia wenyewe sema ati ati guy woi, ati
Ati.
Ah, Jambi, lakini kusema ukweli,
woi, woi. Wacha nikwambie kitu. Hapana Njugush, by the way hiyo si poa. Huyo dem kama unaweza afford kubaia dem yako Range Rover, mbaie. Hauna mwingine.
lakini Jambi, sikiza,
Eh.
Nini?
Unabaya.
swali yangu ni kama maisha already ni gari, mbona tununue gari ingine?
Eh. Kwenda. Mnaweza nunua gari kwenda, mko na do. Na cheki Njugush, kama mnafanya biz pamoja, mna make do pamoja. Please your wife.
Ni kiwaru kinanisumbua, don't
Make her happy.
Ah, ni waru kubwa.
mind.
Enda utafute supu umeze.
We.
Venye amesema
Enda utafute supu umeze.
Lakini
Siri.
ni kumeza waru Butita.
mimi nimelearn lesson, Shiru.
Eh.
Sasa ile watu wanabaiwa ma Range Rover, wengine wanabaiwa ma Over, ni different hii dunia Nairobi. Kitu ina matter ni ngoja, kitu ina matter ni ukibuy Range huyo dem, as in, mimi kwanza unahamia kwetu forever, mama yangu anakuwa mama yako permanently.
Si different. Butita si different. Hakuna difference. Si already ako kwako forever.
Si yako kwa
Hapana, hakuna kwenda kwenyu.
Ni
Range Rover yangu mimi unanipatia kila kitu yenyu yani.
ako kwenye mi by the Shiro.
In fact, ngoja nikwambie.
Angalieni uchoyo, ndio maana Jambi ako na moto.
Na wewe ngoja. Range Rover. Range Rover lazima nikwe rada. After every 10 minutes nikwe napiga simu, imeonekana wapi, uko peke yako. Ni aje umeona huyo dem na hiyo Range? Ako solo?
Guy.
Haya sawa. Mimi Range. Ah, hapana. Lakini nika notice kitu moja.
Ndio maana by the way Butita nyinyi hamna do za kubaia madem zenu. Nyinyi kazi yenu ni kubaia madem zenyu pizza. Hakuna kitu kingine mnaweza wabaia nyinyi.
Hapana. Si ati hatuna.
Na hiyo pizza wanaenda half half.
Cheki, cheki, cheki.
Ati mimi nitalipia soda.
Na hiyo pizza by the way kwanza unapelekwa ile ya Tuesday, buy one get one free.
Unajua hiyo ni relationship iki break itakuwa it's over, itakuwa it's over.
Hawezi kubaia hizi zingine.
Juu
Ah.
Ah.
walibaiana magari.
Ah.
Unajua nilinotice kitu kwa hiyo picha.
Niambie.
Kuna mali anamwaga wine. Sijui kama una hiyo picha hapo hivyo.
Niko tutaitafuta.
Mko nayo? Mko nayo, si ndio?
Tutaitafuta.
Mkiipata mniambie. Mkiipata tu mniambie.
Tu discuss. Ndio hiyo hapo.
Ndio hizo mapicha. Si unacheki? Sasa akachukua kwanza ndio keki imebebwa kwa pickup. Okay, ni sawa. Akachukua wine na glass, akaeka wine ndani. Azini, unaweza kuwa na ido yote ukose pesa ya meza.
Hiyo hatuna, tumeambiwa hiyo hatuna.
Hapana, Shiro.
Endelea tu.
Shiro.
Unaweza kuwa na hii pesa yote ukwe pesa ya meza.
Shiro.
Kali Butita.
Shiro.
Keki inaekelewa chini.
Hebu tusikie Jambi kwanza.
Nyinyi hawa say by the way, hawa say by the Njugush amekubali at least ako na kiwaru. Butita ako na kiwaru ile moto. Unajua kile kinanyongaga mse kinakaa kia damzepo hapa hivi.
Hapana. Ah ah.
Hiki ndio kimejaza Butita. Butita anasikia kiwaru juu yeye alitoka airport akabebwa na pickup. Wewe by the way, lens my friend.
Ah, kama hiyo keki.
Kama mtu anaweza bebeshea bibi yake keki kwa pickup na wewe unabebwa pamoja na mizigo zako kutoka airport usituletee. Wachaneni na huo jamaa
Ah,
Actually
abaie wife yake. Hata akitaka kumbaia ndege ambaie.
Okay.
Nyinyi mbaki hapo mkinunua na pizza na maavocado.
Butita alijipick up kutoka airport.
Kwenda.
Ah,
Ah, you guys, bana. Okay, let's move right along.
ah, ah.
Now, a brother and a sister in Ol Kalou were on Tuesday locked up in police cells after they were accused of, get this, hugging and kissing in public. Now, the kissing suspects are said to have accompanied their grandmother to collect to the DO's office to collect her monthly fee, that one that old people usually get, when the incident occurred. Now, unfortunately, their grandmother passed on while they were still locked up for kissing. This is sad.
Zero.
Stop laughing.
Zero. Wacha tu niseme kitu kwanza.
Now, this story sounds very, and Ngoja, this story sounds very wrong from every angle, but starting from the basics, when did hugging become illegal? Butita, sasa uko na moto, endelea.
Ah, unajua naweza taka kusikia vile news ya Kiswahili iliripoti. Inakisiwa ya kwamba
Hebu endelea, ati mekisiwa yako.
inakisiwa ya kwamba
But honestly,
Kuna mahabusu wawili walipatikana wakikumbatiana.
majamaa wawili waliweza kukamatwa.
kakake na dadake.
Yeah. Hiyo ni sasa mimi nashindwa.
Siblings ni nini na Kiswahili?
Eh?
What do you say siblings in Kiswahili?
Siblings. Siblings ni
Ndugu na dada.
You can't say, there's no one word.
oh, mimi kwa fikiri hata ni chakula.
Ah.
Sibuli. Kitu hapo.
Umetoka America kwa McDonald's, there's nothing else on your
Na umetoka States juzi.
Yeah,
mind.
Na si umetoka States juzi.
I got the English. I'm just waiting for the perfect moment to show you what I got to do. Vitu niko nazo hapa ni crazy, man.
Aya, aya. Hey, you
Hey, so
You don't mess with me.
gotta go.
hey, I gotta go.
You gotta leave.
Yeah.
I gotta leave.
Wacha tuone hiyo itaenda for how long.
So unaona kama America vitu kaa hizo in public.
Ya kukisiana.
Eh.
Ni public. Unaona tu watu hapo, watu wakubwa wako na vitambulisho, watu wazee wanakata wako na shamba ushago mbele ya watu.
Wazazi wa watu.
Lakini sisi huko inawaka. Kuna morals fulani hapa Afrika, yani naonanga bado haziwezi vitu, kuna vitu haziwezi work kama kushika demu mkono tao, naonanga kuna watu bado wanazusha. Unasikia una watu wanapita na sasa wanatuonyesha mapenzi, kwani sisi hatujawahi ni nini?
Ah. Hatujawahi pendwa.
Kwani sisi hatujawahi pendwa? Watawachana hawa, ni nini wewe?
Jambi.
No, I think watu waga wanajifanya sana vile tu Butita amesema, because ukiangalia zile vitu watu hufanya chini ya maji, unajua watu hufanya dhambi zingine, yani unashindwa mpaka hizi hata
Alafu tunaenda kuziona Kilimani Moms and Dads Uncensored.
bas, unajua mpaka unashindwa guy. Ah, no, wale wasema guys vitu zingine haziwezi happen Kenya, but anyway, siblings hugging and kissing, I'd like to know walikuwa na hug kiaje, walikuwa na kiss kiaje?
We, hiyo ndio?
Kama ni kukiss hapa na hapa, unaweza kiss brother yako, unajua unaweza mkiss on the cheek.
By the way, I should add that they were released unconditionally without any charges. So it kind of looks like they're just being harassed by the cops. Njugush?
Yeah, because I mean, well, if it's, what's the word?
Balkanization. Hiyo ni gumu, haipatikanagi rahisi. Nilikuwa nasema ni very bad, serikali pengine iangalie, sababu at this time of election tunataka to embrace oneness. Sasa watu wakiembrace shida iko wapi? Wacheni watu wakubatiane because we want
Eh.
At this time of
peace. Butita, tuendelee, nimekwambia usilete balkanization.
oh.
All right, you've heard it from Njugush. Let everyone embrace and let the police not harass people for embracing. And speaking of embracing, I want you to embrace this break.
Of course, the gang is back. Njugush, Butita, Jambi. Watu wameanza kusema ati Butita ametoa tint, lakini tunajua tu ni ukweli, si uongo.
Yeah.
Mlikuwa mnanionea.
Amekuwa akikunywa maji safi.
Mlikuwa mnanionea, God aka come through, nikaenda US.
Eh.
And at least mazee.
I can see.
Eh.
Now I'm happy kidogo. Na pass by kidogo tena niende mahali pengine.
Yeah. Yeah.
Kwanza I hear he's going to Australia.
By the time namalizana na hizi matua.
Butita. Butita, naona ukirudi back to default settings.
Very soon.
Ah, wapi?
Kariobangi massive.
Lakini nashuku. Wewe unajua huko nilikuwa naishi kama yai fulani. Nimeingia hapa leo.
Stop it.
Ay, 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 ay.
Aki pole sana.
Hapana. Life ni
Culture shock, eh?
Usijali, usijali Butita.
ngumu ke.
Utazoea tu.
Utazoea. Utazoea.
Wacha kwanza asubuhi US nilikuwa napata breakfast.
Welcome back. Ehe.
Kuna tu mayai hapo, kuna meat 1, meat 2, meat 3, chicken 1, chicken 2.
Ehe. Ehe.
Sasa nimejipata Kenya leo asubuhi.
Chicken.
Ehe.
Nikaenda kwa ile line yangu ya mandazi.
Ehe.
Naona yard up.
Mandazi mwitu.
Naona na feel ni kama nafanya crime manze. Mpaka natafuta abstract.
Ati makarao wanaweza kudandia anytime.
Butita.
Mpaka nasikia kwenda kuchukua abstract ya kubuy mandazi.
Ah, okay guys.
Lakini Butita usikonde.
Usikonde ka Njugush. Anyway, let's get back to your feedback on Twitter.
Takondaje nimenona.
Let's go to your tweets right now. Young lady called Beverly Olenkere. She says, Shiro, I can't accept flowers. She just can't. Can you see pressure yenye the men of Nairobi?
Yeah, she's teacher.
Oi, poleni sana.
Yeah.
Alafu, someone is saying, alafu Jambi ako salon au namna gani? Jambi, ebu explain yourself.
Ah,
Unakaka uko kwa salon.
ni najikiaje? Watu kaishiwa akiwa kwa
Huyo mwanaume
Gitambaya.
salon?
The headscarf.
Oh, the headscarf.
huyo jamani.
Mm.
Really?
Let Jambi prosper, guys.
Is this how people look when they go to the salon? I don't know, man. I don't know.
Tell them.
I don't know. This is style.
Why? They are sichos.
Mademu wa Rasta huenda salon kudu.
I'm talking about swag.
Alafu, a guy called Kevo Munga says, Ambia Jambi Koikai, she's looking awesome. The Butita ametoa tint at Blessed
Thank you.
Yeah.
Njugush. Umesikia?
Yes.
Jambi ashajua.
Very glad.
And then Abbas says, siblings in Swahili is mandugu. You knew when, are we being carried, you guys?
Si ni mandugu?
Mandugu Digital.
Si tulisema hivyo?
That's the same thing I was thinking.
Tulisema hivyo.
All right, let's move right along to the stories. If Gideon Moi's competitors want to beat him in this election, they should just hide the Bible.
Na madada.
Because during a church service at the African Inland Church in Kabartonjo in Baringo this week, Kenyans were treated to this rare discovery. Now, apparently, Gideon's name appears in the Bible, but you can bet a million bob. In fact, I'll bet 10 million that he does not know which page it is in. Check this out. You know, all of you are laughing here and all of you know this struggle.
Lakini mimi namuelewa. Mimi namuelewa.
Have you ever been in church? Alafu pastor amesema, let's turn to the book of Habakkuk.
Alafu Shiro unapata kuna mtu ashaipata. Ndio maana mitume wakasema ai.
Hey, let's turn to the book of Hosea.
But you know, you can't blame the guy. You know, you can't blame
Nyinyi
Lakini
Gideon Moi.
hamjui ni wapi?
unajua Gideon
You know, you can't blame Gideon Moi.
amezoea kuhesabu do.
Okay, let's start with Butita.
Gideon amezoea kuhesabu do. So akishika hivi, anaenda hivi.
Yeah.
Alafu pia mimi namuelewa. Unajua alikuwa anaenda haraka ndiye asione kitabu cha Joshua.
I see what you did there.
Right.
Well done. Very clever.
Right.
Jambi, we ushapata hii struggle.
Yes. Unajua, zile time tulikuwa tunafanyaga exams alafu hujasoma.
Book.
Alafu kuna jamaa amechop mazee.
Ah, si wase wa Desta.
Ako sawa, ameandika ma answers. Sasa unacheki DP hapo mazee anajua mahali Biblia iko, mahali mabooks ziko. Sasa Gideon amestruggle kupip lakini DP ako zile za Buddha man.
Yeah,
Ewe jisome unashika.
Anaangalia iko page na version ni different.
aliambiwa page number, not even where it is.
My friend, alafu sasa unajua yeye hajamezea, hajazoea hizi vitu.
Njugush.
Amezoeaga kufungua ma checkbook, unashika vitu kama hizo.
Yeah.
So man, you gotta understand.
He knows where all the ATMs are.
Yeah, you gotta understand, man.
Njugush.
Ushawahi enda kanisa unaisikia kitabu, unasikia fungueni Zefania, unaanza kuitafuta kwa hymn book.
Mm-hmm.
Hiyo ndio kitu ilipata hao, lakini mimi si blame. Unajua Ruto hapo ndiye anakaa anaelewa mambo. Yeye anaweza fika anywhere he wants. He can land on any page of the Bible.
Book.
He can,
Yes.
Bartolomeo.
ana nini hiyo ya kuland sana sana. Lakini yule mtu ananifurahisha ni Uhuru Kenyatta. Uhuru Kenyatta waliambiwa kitabu ni ya Hagai. Sijui kwa nini alikuwa anaitafuta nyuma ya Biblia.
Uko ma revelations.
Hagai sijui inafanya nini.
Ah, wewe ulikuwa chonjo tu sana.
Ah, hapana.
But then I'd also like to hear from you because I know you're watching right now, like, oh, me, I never have that struggle.
Hapana.
Ah, tell the truth. Tweet us, use the hashtag TTTT. Let's move on to the next story. Substandard gauge. Well, barely a month after the launch of these SGR trains that had everyone so excited, one of the engines experienced a technical hitch on Wednesday, resulting in a 1-hour delay in passengers traveling to Nairobi. Now, the Kenya Railways has since issued an apology for that. However, should we just dismiss this as a normal occurrence? Ama tulichesuo. What do you think? Let's start with Jambi.
Well, tuliambiwa hii train ni original from China. Original from China.
Original.
Yeah. Na tunajua China, na tunajua China hututengenezeaga vitu original.
It's not the train is sitcho. Of course.
Yeah.
No one has ever complained about anything from China.
So, yeah. I mean, you can never get anything other than original from China.
Yeah. Of course.
Yeah.
Njugush?
Mi ningesema ya kwamba we have flight delays all the time, zingine za 3 hours. So hii ni, na hii ilikuwa maybe misreporting. Mgenge mmoja aliona train akasema, "Wa, hiyo train imesimama." Sasa ikakuwa translated to the train stored. So but anyway, hao watu wanaweza tu pewa training kidogo maybe for future.
I see what you did there. I appreciate it, but also you need to be slapped.
Oh God. Oh God.
Butita?
There is a reason why machines have warranties. It's because
Hey,
Warranty.
machines are not
hey,
Warranty or
perfect.
hey,
guarantee?
Hey.
hey,
Warranty,
Warranty.
hey.
guarantee.
Warranty ni ile unapatiwanga ya mashini
Unachanganya mitwa.
Butita na shine, eh?
kama simu inapewa warranty nini, hizi vitu kubwa labda zina guarantee.
Eh.
Ni sababu machine si perfect. Anything inaweza happen, unacheki?
Yeah.
Yeah.
That's why kuna kuwaga na service before kitu ka flight ama train iwork. So hiyo inaweza kuwa ni error tu ya kawaida, ni mashini hii. So hatu expect pia ati ingekuwa tu smooth throughout.
But so soon after it was launched,
Lazima hizo vitu zita happen.
Butita, US imekusaidia.
Unajua hiyo pia ni point ya kulearn, hiyo pia ni point ya kulearn tunafaa kufanyaje service ya hizi trains nini ndio zikuwe on top.
it's been a month. Yeah. Oh, yeah. He makes a good point. Let's move on.
Yeah.
A sad trend.
An American point.
America imekusaidia.
Yeah.
Oh, way, American points. Now let's move on. Now, a sad trend has emerged in the political circles this week. I'm sure you've all been paying attention to this. Heckling of leaders in public rallies. Now, despite the recent ban by the late Cabinet Interior Minister Joseph Nkaissery, this vice seems to have taken a turn for the worse, with supporters of rival political factions booing leaders in their rivals' strongholds. When will Kenyans ever learn, Njugush?
I'd say it's very unfortunate because this is the same thing that started 2007. Haikuanza vingine because hii vile ilianza, haya, hata ule amebuiwa, hata sisi tutabuu huyu. So ikispiral hiyo inakuwa to something very sad and it's so unfortunate, very unfortunate.
Yeah.
Yeah, so hiyo ningeisema tu hivyo, it's very unfortunate.
Jambi?
It's really stupid and very archaic when we portray such behavior, right? The only time you should boo or make noise or make your voice heard is through your vote.
Yeah.
Go vote.
That's just that simple.
Go vote.
Butita?
And the funny thing is, people just don't understand that we have choices. If you don't like this person, nobody's forcing you to attend that rally.
Yeah.
Go to work.
Yeah, go do other things.
Go hustle. Stay at home.
Yeah, exactly.
Yeah. Yeah, sijui kwa nini watu wanapendaga kufanya hizi vitu zinakuwa complicated, alafu tunashinda tukijifanya ati, oh, vile sasa sisi ni marival, tuna support mse. Hakuna mtu anakuforce. Na hii story ya kushinda watu wakitumiwa, vijana wakitumiwa vibaya. It's time you wisen up, use your head. It's 2017 bana. It's not 1992 or 2007. Stop this madness. Just stop it.
Exactly. All right.
Just stop it.
Butita?
Mi naweza taka mtu aliparticipate kwa hizo riot zozote zenye zilifanyika, ajiulize last election time ya campaign kama hiyo alibehave? Aliriot? Sawa. Juu aliriot ya mtu wake, kulikuwa na change gani hapa katikati? Juu no matter how hard you fight for a politician, if they get into power, we bado utarudi pale pale.
Takusahau.
Si ati do yao utakuwa unapatiwa percent fulani, ati percentage fulani ni yako.
Exactly. Unasahaulika.
Unatafutia wasee job, basi unatafuta job. So lazima ukae pia wewe tafuta job yako.
There we go. Exactly. And I hope if you're listening and if you're a youth that has passionate feelings about politics, everyone on this panel has made great points. Think about what happens after the election. We only have one country. Let's take a break.
Let's get through this one real quick. Now, Kenyans have always been open with their admiration for Tanzanian President John Pombe Magufuli. Well, little did they know that our president, too, has something in common with our neighbor's leader. Now, on Wednesday, President Uhuru reopened a brewery in Kisumu, and Kenyans got to have the president and Pombe in the same context. Of course, for the very first time since this has never happened, it has never come up before, ever, ever. This is for the first time. Anyway, Njugush, Chap chap, tusipatwe hapa.
Yes. Ningesema ya kwamba he's in high places, so it's expected. Again, he's always on high spirit. So at least leo tuliona ni nini alitumia. Hiyo siku hiyo picha ilipigwa tunajua ni nini alitumia. Other than just being on high spirits.
Yeah, we're all in high spirits, Jambi.
Ah. Anyway, he launched it on Thirsty Thursday, so it's understandable.
Yeah, even me, I felt quite thirsty watching that picture.
Yeah, it was Thirsty Thursday.
Butita?
Kukuwa president ni ngumu. Unaona anafanya kitu afanyangi. Yaani lazima kunywe kitu afanyangi.
Yeah, he never does it. This is the first time.
Yeah.
We've never heard of such things.
Lakini pia kuna afanyangi hivyo.
You people, nyinyi wawili,
Lakini kuna kampuni ya pilipili tunataka
Eh.
Butita.
ilaunchiwe hapa Mombasa.
Ah.
Atafune sahani mbili.
But then there's a guy on Twitter that has said that the president is enjoying kikombe cha standard gauge after kujenga SGR.
Hey.
And on that bombshell, it's a wrap by the TTTT.
Ati niko gauge, Joe.
The TTT crew will be back next Friday.